Wanangu, nimewaita mahali hapa,
Pole.
Nini baba?
Pole.
Baba, utapona baba.
nimewaita hapa maana nimeona sitatoboa.
Useme hivyo baba.
Jamani mume wangu, maneno gani hayo?
Hapana wanangu, maana si mnajua Mlanda, mamako ni mkubwa, alikuwa mke wangu, ametangulia,
Baba. Ah, lakini huwezi mfuata baba, utapona baba.
siwezi mpata.
Utapona baba.
Utapona.
Msife moyo wanangu, lakini nimewaita mahali hapa, shamba kubwa sana hili.
Ndio baba.
Ninachokomba Mlanda, wewe ndo mkubwa,
Baba,
Mungu.
Baba, baba, baba.
baba,
Tulia
Pole,
baba,
baba, utapona baba.
pole.
baba.
Tulia baba.
wewe mwanangu ndo mkubwa kwa wenzako wote.
Ndio baba, ndio baba.
Nimewaita muwe na amani, mpendane. Mke wangu, nawe nakuomba, hao watoto wote nimekuachia wewe.
Jamani mume wangu, sema hivyo.
Mke wangu, kwenye nimefika sasa na hali hii nilipo,
Useme hivyo baba, utapona baba.
Sema hivyo baba.
sioni kama
Useme hivyo.
Baba, baba, baba
Ah, baba, tulia utapona.
Pole, pole.
pole.
Pole baba.
rasilimali hii mgawanye kati kwa kati. Tafadhali nakuomba
Ndio baba.
Subira mwanangu,
Naam baba.
nakuomba sana, muishi na amani, mpendane na wenzenu wote.
Hapana baba, wewe ndio tegemeo letu.
Janga mwanangu, uko wapi? Nakuomba mwanangu, uishi na amani, dada zako wote nimekuachia pia wewe nawe mkononi mwako. Mwanangu wa mwisho, nakuomba sana, hawa wote niliowaacha, mama yako bi mdogo uko hapa, Subira mchukue kama mamako, huyu naye muone kama babako. Wanangu,
Naam baba.
Ndio baba.
mali hii jinsi mlivyoona niliachiwa na marehemu babu yenu.
Ndio baba.
Nawaomba muitunze jinsi nilivyoitunza.
Sawa baba.
Baba.
Mungu.
Baba.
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 Mungu.
Baba.
Mungu.
Baba.
Mungu, Mungu, na Mungu.
Baba.
Mungu, jamani, Mungu, jamani,
Ndio dadangu.
Mbona umeketi peke yako alafu una mawazo kakaangu? Kipi kinachokusumbua?
Najua sasa dadangu mambo ni mengi. Si unajua toka huu baba yetu amekufa, amefariki. Huu mama yetu mdogo, yaani hakai kama venye tulikuwa tuko naye zamani. Huoni venye ametubadilikia sasa hivi?
Mi mbona naona kawaida tu.
Dadangu venye bado wewe ni mtoto, lakini ukija kuwa utajua kwa sababu hizi mali venye nani mama yetu venye anatufanyia ni kama hataki tukae kabisa na hizi mali, karibu na hizi mali kabisa.
Kakaangu, ndo mawazo hayo, usijali. Mungu yuko, Mungu ndo anayeona na atakufanyia kila kitu chenye ambao unataka. Usiwe na mawazo hivyo kakaangu.
Sawa, Mungu yuko hatukatai, lakini sasa huyu mama yetu sijui hata itakuwaje.
Kama unavyojua basi mamangu. Baba yenu ndio hivyo kishatangulia. Sawa. Sasa hapa nilichokusema tuongee ni kuhusu maisha yetu ya mbeleni. Sawa? Mimi, wewe na yule kaka yako.
Mama, na wale wengine.
Wengine gani? Wengine hawanihusu mimi, mama yao mimi.
Ah, mama.
Mama nini nawe pia? Eh? Hivyo ndo unanikerea hivyo. Umesikia mimi? Muangalie sura yake ngumu kama remba babake. Muone, jiangalie kwanza. Lakini mama nini? Mama nini?
Sawa, Aisha.
Wanakuhusu nini wale?
Sawa.
Wanakuhusu nini wale? Eh?
Si ndugu zangu.
Ndugu zangu, ndugu umezaliwa nao? Eh? Umezaliwa nao? Wale mnachangia baba tu, sawa? Undugu wa mama ndo mzito. Muangalie sura yake. Lakini ndugu zangu, tosha ni boa. Beba kuni twende huko. Unanisimamia bado? Afu tena unajibandika. Hebu eka chini nibandike mimi hapa. Njoo huku. Nauli leo.
Na mama.
Na. Bandike mimi. Beba kuni zako twende. Unavonikunjia kunjia sura hivyo. He.
Ndio tena.
Nimesikia wito wenu. Maanake nilikuwa kule shambani nikapigiwa simu, oh, kujeni kujeni huku mambo yameharibika. Nikashindwa, kwani kuna nini? Eh? Nyinyi wote ni familia moja. Mmenielewa? Huyu ndo mama yenu na nyinyi mnapaswa muite mama, sio?
Ndio.
Tumepoteza baba. Mimi kama mzee wa kijiji nimekuja hapa kusuluhisha hizi malumbano zenyu. Nasikia eti mali mali. Si mnajua mali ni vitu vya dunia vitapita. Mnapaswa nyinyi wote mshirikiane kama familia muweze kujiendeleza. Sawa?
Ndio mwenyekiti.
Wewe na wewe na wewe unapaswa uheshimu, huyu ni mkubwa wako.
Mkubwa.
Msikizeni huyu.
Sote ni watoto wa mzee.
Unaona sasa? Yaani ndo naongea hapa tayari ushaanza kidomodomo.
Sio kidomodomo, si ni kweli? Si wote ni watoto hao?
Ndio.
Eh? Aheshimiwe nani, achwe nani nani? Kila mtu apewe heshima yake hivyo. Sio eti wote wamheshimu mtu mmoja naye kama nani?
Haya sawa mlivyosema, lakini sikizaneni, elewaneni kama familia. Huyu na huyu mama yao juzi tu tumemzika. Bahati mbaya pia baba ndo huyu ameondoka. Kwa hivyo saizi huyu ndo mama yenu na huyu ndo baba yenu. Huyu ndo kila kitu. Mpe heshima venye mlikuwa mnampa baba yenu na mama yenu marehemu ambaye ametangulia mbele ya haki. Sawa?
Ndio.
Msikize kwa kila kitu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mambo ya malumbano mara vita huku na huku nasikia hadi mnakuja kule mnaniharibia kazi zangu, sio vizuri. Ni jambo ambalo halijanipendeza kabisa. Mimi kama mzee wa mtaani kuhakikisha mtaa wangu na usalama, kila mtu anasikia, kila mtu anasikizana, mnaongea vizuri. Hiyo ndio heshima. Sawa? Nadhani tunaelewana jameni.
Tumekuelewa.
Alafu kuhusu mali, hili shamba lenyu lote.
Ndugu. Ndugu.
Ah,
Kuna nini ndugu? Mbona mawazo hivyo?
Ah, usijali.
Jambo.
Mawazo si jambo. Je.
Vipi vipi kaka? Niambie, mbona mawazo hivyo?
Ah, niko hapa tu napunga punga upepo kiasi. Unajua mama vile nyumbani
Ni kweli ama maana nasikia alafu hapo hapo nyumbani ama mbona kuhusu mambo na mali aliacha mzee, enda vipi hapo?
Ah, hiyo mali hata usijali. Ah, bado ndo.
Ah, usiniambie hivyo, hata nisijali. Wewe niambie kuna venye naweza kusaidia. Maana pale najua una kakako mkubwa pale Mlanda. Na ninavyomjua yule. Naweza kupeleka mbio sana.
Wewe niachie mimi, lakini nitakwambia siku yenye tunatafuta.
Sisi utaniambia, wewe niambie. Maana mimi kakaangu mimi naweza kusaidia kwa lolote. Mimi na tukosani kabisa yani.
Yaani mimi nilikuwa nimepanga yule alikuwa nimeagiza majamaa fulani. Waenda akamvamie, akamtia adabu kiasi. Alafu lakini kama hilo wazo litashindikana. Sawa.
Sasa kaka, katika hilo si mbaya. Kama umeamua kufanya hivyo, hujafanya vibaya. Sasa labda ikishindikana, basi utanitafuta
Sawa, nitakutafuta.
Sawa basi. Acha mimi ni kwenye pita zangu alafu.
Sawa.
Sasa acha mimi niende basi kaka, maana mimi niko kwa nini zangu za asubuhi asubuhi.
Sawa, mimi sasa niendelee kutulia tulia hapa Ah, wasiwasi.
Alafu umepiga mswaki?
Ai, saidia. Ai. Ah. Ai. Ah. Ah.
Kaka! Kwani kakangu mwana wapi? Umepigwa wapi? Eh? Ah, jamani. Mama! Mama, dada! Pole kakaangu. Pole. Pole. Mama, Mlanda amepigwa.
Ndio kale mwanangu.
Pole kaka, pole.
Mzee Chengo.
Ah. Salama.
Uko salama baba huku?
Niko mzima. Ah, mjukuu wangu huyo.
Kwema? Eh, ndo mimi babu.
Naona umekuja kunitembelea.
Eh, nimekuja kutembelea.
Twende kule, twende kule, maana hapa unaona natengeneza.
Nipe nikusaidie babu.
Asante, asante.
Ah.
Unaona natengeneza michungwa huku.
Kabisa.
Hii michungwa najaribu kuipalilia.
Ah, sawa babu.
Nataka nione kama ita nawiri. Eh? Niambie baba. Maana
Sana.
baba. Niambie, maana si kawaida yako kuja kunitembelea.
Ah, salama tu, kwa nimekutembelea mzee wangu.
Eh?
Ah, so wajua pale nyumbani yale matatizo pale nyumbani basi bado anatusumbua kabisa.
Ndio.
Ah, yule mamangu mdogo yani hata sijui kama yataka nibebe vipi na ule dadangu.
Kuna nini kimetokea tena?
Ah, sasa sijui bado naongelea kuhusu shida hizo mali na ile ulikuja ukajatatua, lakini bado watu waelewi kabisa.
Oh, kuhusu mambo ya mali.
Tumerudi hatupendwi hapo nyumbani. Hawatupendi kabisa.
Wajua ile wakati nilikuwa kwenye mkutano hapo hivyo kwenu nyumbani mliponiita, niliangalia nikaona kuna jambo. Kuna siri nzito. Ndio maana nilisema mpendane.
Ah, vizi kuwa
Wajua wewe nakuona kama babako. Babako wakati alikuwa anakuja kunitembelea alikuwa mtu mpole, hapendi ugomvi kabisa.
kabisa.
Maanake marehemu babako, mimi na marehemu babako tulikuwa marafiki kabisa.
Sana.
Eh? Nashangaa mbona saizi tena familia imeanza inavurugika kabisa.
Toka marehemu baba aende, lakini yani hatuoni mambo mazuri tena, si kama kitambo kabisa.
Na mali zinaua, mali za URITHI zinaua. Watu wanauana kwa sababu ya mali za URITHI, kitu ambacho si kizuri. Sasa wewe ulikuwa unarudi nyumbani ama unaenda kwingine shughuli?
Ana ndo nilikuwa narudi zangu nyumbani, ndo nikakuona nikasema acha nimsalimie pamoja nimuelezee babu yangu, kwa sababu sasa kuna mwingine naweza nikamuelezea.
Ndio.
Wa kumuelezea ni wewe tu pekee yake.
Mimi unajua mimi ndo askari wa huu mtaa. Mimi ndo mzee mtaa, mimi ndo mlinzi.
Kabisa.
Mimi ndo rais wa huu mtaa.
Kabisa.
Bila mimi hakuna chochote. Lazima nihakikishe mtaa wangu uko salama salimini. Sasa wewe fanya hivi. Wewe baba nenda nyumbani. Mi baadaye nitamfuata huyo mamako huyo. Ni mamako mdogo huyo. Nitamfuata, nitaenda kumuongelesha.
Ongea naye vizuri babu, lakini
Nitamuongelesha, usijali. Hapa umefikisha ujumbe serikalini. Hapa ndo serikalini. So usijali kabisa kijana wangu. Mimi nitafikisha na
Yaani yule jamaa yule banga kwambia nimemtumia watu yule. Yaani amepigwa lakini yani sijipendi. Yaani nataka yani venye alipigwa lakini bado amerudi sawa na simtaki kabisa pale nyumbani. Yaani sijui tunafanyaje na hilo.
Sasa mimi nilikwambia kaka, mimi nilikwambia. Yule si mtu wa kupigwa yule. Sasa fanya hivi. Utachukua hii dawa.
Ya gani hiyo? Ile nataka nikaliue.
Utachukua hii dawa.
Yaani
Yule ataka vita vya chini ya maji kaka yule.
Hii nini?
Sio kupigwa, hii ni dawa kaka hii.
Ndo ya nini sasa?
Sasa utachukua hii. Nisikize, chukua. Sasa nisikize. Chukua. Sasa nisikize, sawa? Hii dawa utamweka kwa chakula, sawa?
Kwa chakula?
Kwa chakula.
Sasa tukila sote mfano?
Hakikisha hiyo sahani amewekewa yeye.
Oh, sahani yake.
Hiyo sahani yake. Hiyo utaweka ndani, sawa?
Sawa.
Mimi nikwambia mimi ndo mwenye nini, wewe unataka kunisikia kaka?
Nakuamini.
Yule sio kupigwa vita vya mkono yule. Sawa, hiyo dawa itakusaidia kaka.
Nimekuelewa kakaangu.
Sawa.
Asante kwa kunisaidia.
Karibu tena, karibu tena.
Naomba kabisa yule nimalize. Hizi mali ni zangu, hakuna mwenye anaweza tawala hapa kwa baba. Mimi ndo mwenyeji hapa.
Kaka! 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 Kaka!
Dada.
Kaka!
Dada, dada, dada.
Kaka naumia.
Shida nini dada?
Kaka!
Mama. Mama.
Kaka!
Dada.
Kaka! Kaka!
Shida nini dada?
Ah, mama!
Mama, mama dadangu nimeumia mama.
Mama! Mama!
Mama dadangu.
Mama! Mama!
Unamuza nani kwani?
Ah, kaka nisaidie. Kaka mimi. Kaka. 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 Kaka.
Hili jambo unavyoliona hapa ni kumaanisha kwamba lishashindikana. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa kile kitu ambacho tutafanya ni kutafuta mbinu ya kutoa suluhu, ya kusuluhisha. Umenipata?
Nimekupata kabisa.
Bure hapa usiposuluhisha kutaharibika maneno. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Babako mwenyewe wakati alikuwa anapata matatizo alikuwa shujaa.
Babako nilikuwa namwaminia kabisa. Alikuwa shujaa, alikuwa mtu ambaye anasuluhisha yeye mwenyewe kimya. Ndio maana uliona alioa bibi wawili, mmoja akatangulia mbele ya haki ambaye ni mamako.
Wawili.
Sasa wewe nataka uwe shujaa, wewe ndio kichwa cha familia, wewe ndio kijana mkubwa. Hakikisha unanyosha ile boma.
Sawa, nimekuelewa.
Likishindikana kule juu, tumia ardhini. Umesikia?
Nakusikia mzee.
Tumia ardhi na utafaulu hizi vita. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Maana mambo naona hapa yanazidi kuharibika kabisa. Kila kukicha mambo yanaharibika. Sawa baba? Haya.
Sawa sawa.
Hilo ndo jambo lilikuwa limenileta hapa, mimi sina lingine. Wacha niondoke nirudi kule kwenye shughuli zangu. Maana mazao yangu mimi kule yanaharibika kule shambani sana.
Sasa babu, si ungoje kiasi nikuchukulie miogo ndani ukule angalau.
Miogo kule kwangu si unaona shambani mingi tele.
Lakini si pia hapa iko pia babu.
Miogo hiyo nimekula imenisinya baba. Sawa baba?
Sawa babu.
Haya bwana. Wacha nikafanye shughuli zangu kule shambani. Sawa baba?
Sawa babu.
Jikaze, we ni shujaa. Sawa?
Sawa babu.
Haya.
This is a demo.